Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Taarifa ambazo sasa hivi zinakaa sana kwenye headline ni pamoja na Raila Odinga kuwa mgonjwa, mara akapelekwa Nairobi Hospital, mara akapelekwa Lee Funeral Home, na nina messages nyingi sana hapa kwenye WhatsApp yangu. Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza Double J, what's going on, ni nini inaendelea? Mbona sisi kwenye mitandao ya kijamii tunaona tu baba sijui kuna shida Karen sijui na nini na nini na vitu kama hivyo. Nataka ninyooshe maelezo hapa and nataka nikupe details ambazo ni za kikweli, kwa sababu mimi sipendi kudanganya kiukweli, yani sitaki kukuambia uongo. And hii story inaanzia hapa mpaka unaona Raila na trend leo kwa mgonjwa, kuwa sijui Nairobi Hospital, sijui kupelekwa Lee Funeral Home na nini na vitu kama hivyo. Ilianzia hivi, kama mnakumbuka vizuri, kama wiki moja iliyopita, baba alizungumzia swala la sisi kama ODM, nani amewaambia kwamba hatutakuwa na candidate 2027. Ehe, then watu wakaongea mambo mengi sana, baba unatuchanganya, baba vipi na nini na mambo kama hayo. So ukimya ukawa mkubwa sana hapo katikati, umeelewa eh? Akaja tena akaonekana sasa na kina Wanga, kina Junet walikuwa wanapanga hizo sherehe za Mombasa za kusherehekea miaka 20 za ODM, si ndio? And akawa yuko kimya kimya sana. Sasa ukimya wake baba ndo ulifanya kitu cha kwanza watu kuanza kuzungumzia yeye kuwa mgonjwa. Sikiliza, Raila kuwa mgonjwa sio kitu kigeni na sio kitu ambacho kinatakiwa kushtua mtu. Yule ni mzee bwana, kuna umri zingine ukishafika, kuna vitu vingine hata ukiambiwa kuhusu mzee fulani au mtu fulani hufai kushtuka kwamba ni mgonjwa. Ni kitu cha kawaida sana. Mtu kama Raila kuwa mgonjwa ni kitu cha kawaida. Mimi kuwa ugonjwa ni kitu ambacho kinaweza kukuja any day any time, na sio kitu cha kusherehekea kiukweli, si ndio? We all agree. But again sasa mpaka inafikia hatua ya Lee Nairobi Hospital. Sasa Lee na Nairobi Hospital hizi ndo zile sasa chumvi, yani viungo viungo watu wanataka kuweka kwa story. Inawezekana akawa mgonjwa, inawezekana akawa mgonjwa, na sijakwambia ni mgonjwa, kwa sababu mimi hapa nikikwambia ni mgonjwa, wewe unatakiwa kuniuliza kwamba sasa ni mgonjwa wapi, kivipi, like umejuaje na nini na vitu kama. Alafu mimi mwenyewe sijui kama ni mgonjwa. Umeelewa? Najuaje kama ni mgonjwa? Labda kutoka kwa watu wake wa karibu wanaweza wakaniambia Double J, baba yuko hivi na hivi na hivi. Nina viongozi wengi sana ambao naongea nao hapa, umeelewa eh? Nina watu wa karibu sana wa baba ambao mimi naongea nao hapa, updates zinakuja mapema kabisa, and tayari mimi nishaulizia, kaambiwa no, there is nothing wrong. Baba is still alive, baba yupo, yuko vizuri. And swala la kupelekwa Nairobi Hospital, jamani, ukimya ulifanya watu wakahisi ni mgonjwa, na mtu akiwa mgonjwa tena mtu maarufu mara nyingi inakuwa ni Nairobi Hospital. Umenipata eh? Tukitoka Nairobi Hospital tukawa tunazungumzia nini? Tunazungumzia Lee Funeral Home. Sasa Lee Funeral Home ndo nakwambia ndo sasa chumvi na nini, sukari, vitu ambavyo vinaongezwa kwa story. And you all understand mahusiano ambayo ipo kati ya wananchi na baba sasa hivi sio mahusiano mazuri. Kwa hiyo yani vitu kama vya kupelekwa Lee Funeral Home, si nyinyi mnaelewa sehemu wanaelekea na ni kitu kipi sasa wao kinawafanya wazungumze hivyo vitu. Yaani zamani ungeona mambo kama hayo, baba amepelekwa Nairobi, hapana. Haungeonaga, lakini sasa hivi tunajua mambo sio mazuri kati ya baba na wananchi wenyewe ambao sasa hivi pia hawapendi serikali ya William. Kwa yani anything tu ikitokea ambayo inaonekana kama kumpiga au kumshusha au kumfanya hisi vibaya Raila Odinga itafanyika chap chap. Wakenya wako vizuri sana and they don't care. Wakenya sio watu wa kunini. Yani kama wewe ushakuwa adui, wewe ushakuwa adui. Yani hata kwenye kifo, yani hata ukikufa, yani hawana shida na, yani sawa tu. They don't care. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. Anyway, before niendelee, tunamalizia hii project. I think this is the last day tunamalizia. Kuna ndugu zetu ambao walipromise Hapa Double Updates, kwa mgeni ambaye anaulizia WJ, what are you talking about? Hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunakuja pamoja, tunashikana mikono, tunachanga, tunatoa kidogo kidogo, na kidogo yetu hii hapa waga tukifanikisha, tukiweka sehemu moja, tunaingiaga mtaani. Tukishaingia mtaani, tunawashika mikono watoto yatima, tunawasaidia watoto walemavu, tunasaidia watoto yatima. Na this time round tulikuwa Koyonzo Special School, and kupitia mwalimu wao haya ndo mambo ambayo alizungumza hapa. And kwa mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, basi wewe mwenyewe utaamua ni kitu kipi unaweza ukawafanyia hawa watoto. Sikiliza kutoka kwa mwalimu wao.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physical impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. Also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea, I know she needs more. Eh? She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Alright, asante sana kwa kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii hapa ya kuwashikilia mikono watoto hawa yatima na watoto walemavu. I hope tutafanikisha. We've been doing this and tangu nianze mimi kiukweli nafurahia namna ambavyo Team Double Updates mmeichukulia serious kabisa projects hizi and watu wanajitolea vizuri sana. And by the way, nikukumbushe tu, sio lazima utoe pesa. Kama una vitu hivi vidogo vidogo vya kila siku, sukari, hata kama ni kilo 1, sabuni ya kuosha manguo au kuoga, mafuta ya kupika, nini, hivi vitu vidogo vidogo, yani ukipata nguo, kiatu, nini, unaona eh? Nipigie simu, mimi mwenyewe nitakuja kuchukua na itawasaidia sana. Trust me, they need help. And hivyo vitu ambavyo wewe unaweza ukaviona kabisa vitu vidogo, trust me, ni vitu vikubwa sana. Ndio maana mimi huwaga nasema hapa, ukiona mtu anajitolea anatoa hata 20, 100, 50, 1000, trust me, sometimes ni kujinyima tu, kwa sababu watu wengi huku nje tuna matatizo mengi, tuna shida nyingi sana, lakini sasa mtu anajinyima, anaamua kusaidia watoto, and for me waga ni kitu kikubwa sana. Chochote ambacho mtu anatoa waga na appreciate na waga nashukuru sana. Sometimes naweza kukosa kujibu message ya mtu, lakini trust me, sio kukosa kwa ubaya, lakini waga naziona hizo messages zenu za hela ambazo mnatuma, and siwezi nikajibu tu kila mtu, but again what I know ni kwamba hapa kuna watu wazuri sana ambao tunaweza tukaenda mbali. Kwa hiyo mtu yoyote tu ambaye pia anaweza akawasiliana na mimi, there is no problem. Nambari yangu iko hapo, unaweza ukani WhatsApp, unaweza ukanipigia simu na tukaongea, and mimi naamini everything will be okay. Ni group, ni team ambayo inakuwa and watu wakijiunga, mimi naamini tutafanya vitu vikubwa. Yeah, trust me. Kwa sababu it's not all about labda kusaidia wale watoto, lakini sasa sisi wenyewe tunaweza tukajisaidia wakati kuna shida. Shida haipigi hodi ndugu yangu. Inaweza ikatokea muda wowote ule. Sasa tumalize hii story sasa ya baba. Hizi story ambazo zipo bwana, usiamini, you know, mimi sitaki uamini kitu ambacho hakipo mpaka kitatoka kabisa, official yani statement kutoka kwa wadau ambao wamemzunguka baba, ndo tutasema sasa baba kumbe alikuwa mgonjwa, alikuwa amepelekwa Nairobi Hospital. Hata kama ni hiyo Lee, kama Lee bado ipo, kama atakuwa amefariki atapelekwa hiyo Lee, but kwa sasa hivi bado jamani. Sasa watu wasi ongee mambo ambayo kidogo yanaweza yakaleta shida. And before tumalizie history ya baba, kindly kwa mtu ambaye yuko Washington DC Marekani, nina good news kwako, and trust me, utaniambia WJ hapa hapa umenipata this time round, niko sawa. Hebu itazame kwanza video yenyewe alafu ndo tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, Northwest, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.
Kwa hiyo ukifika Washington DC sema Double J amesema nitafute Serengeti Lounge or Serengeti Restaurant and Lounge kwa vyakula vya nyumbani, vinywaji vya nyumbani, mziki wa nyumbani, and everything is gonna be okay, everything is gonna be alright. And mimi natamani kuona kila mtu ana enjoy, si ndio? Hata ndugu zetu ambao wako nje ya nchi, mtu anasema bwana, mimi nimemiss bwana mboga ya maziwa, mimi sio nimemiss nini. Hivyo vitu vya nyumbani vipo kabisa. Serengeti Restaurant and Lounge ni sehemu pazuri sana pa kutulia, hata na watoto wako. Mkipata muda weekend au usiku mjaenda kazi, usiku tu ambao umepanga kama familia, mnafika pale muenjoy, and mimi naamini everything is gonna be all right, si ndio? Sasa baba yupo, swala la Lee, swala la unaelewa Wakenya jinsi walivyo when it comes to mtu ambaye sasa hawaamini kama ndo mtu wao yule ambaye walikuwa wanamtegemea. They can do anything, they can say anything, and that's what's happening. But nyewe wenyewe mnajua the reason why chuki na kwa hivyo. Kitambo ungesikia baba ni mgonjwa, quick recovery, quick, hata kama ingekuwa rumors. Yeah, so mtu kama baba niamini, kupelekwa Nairobi Hospital, I think baba, unajua sawa, sisemi kwamba hawezi kuenda, lakini anaweza akamshughulikia, wanaweza wakamshughulikia hata nyumbani. Yeah, it's something they can do. Tuna madaktari ambao wako vizuri, and baba kutolewa Karen mpaka Nairobi Hospital, hata na wewe si unaona inaweza ikawa ni ngumu kidogo, kwa sababu mapicha, ma videos zita leak. Hizo ni vitu, yani hivyo ni vitu ambavyo vitaonekana tu, haviwezi vikafichika. Kwa watu wangeshapata video kitambo, watu wangeshapata picha zile za siri zile zingeshatoka, kwa sababu hospitali ni moja, entrance ni moja. Kwa yani wakiona hivi wanajua huyu anaweza kawa ni mtu fulani fulani. So kama bado hauoni kitu kama hicho, ndugu yangu, tuache watu waache kupiga maguesswork nyingi, si ndio? Then mimi naamini everything will be okay. Nataka ni sign out. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa ndugu zangu ambao wana share mwisho wa video, you can do that and I'll appreciate, nitashukuru sana. Bye bye.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have Even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. Also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Ndani Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team, our team double update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of double updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.